Ngũrũgĩre, ngũrũgĩre, ngũrũgĩre wĩ wa magegania Jesũ mwega. Ngũrũgĩre, ngũrũgĩre, ngũrũgĩre wĩ wa magegania. Ugĩrĩrio, ugĩrĩrio, ugĩrĩrio wĩ wa magegania Jesũ mwega. Ugĩrĩrio, ugĩrĩrio, ugĩrĩrio wĩ wa magegania. Ngai ũcio wanyũmbire ndĩmwendete, Ngai ũcio wanyũmbire ndĩmwendete, Ngai ũcio wanyũmbire ndĩmwendete, ndĩmwendete Mwathani na ngoro yakwa. Nĩkĩo ngũmugĩrĩria nĩ kũmwenda, nĩkĩo ngũmugĩrĩria nĩ kũmwenda, nĩkĩo ngũmugĩrĩria. Ndĩmwendete Mwathani na ngoro yakwa. Ngai ũcio ũtacenjagia ndĩmwendete, Ngai ũcio ũtacenjagia ndĩmwendete, Ngai ũcio ũtacenjagia ndĩmwendete, ndĩmwendete Mwathani na ngoro yakwa ĩkamũna. Shangwe na vigeregere watu wa Ol Kalou.
Asanti sana, asanti sana kila mtu. Sasa naomba tukaweze kuketi, naomba tukaweze kuketi. Kwa heshima na taadhima ya ibada ya mwenda zake Mheshimiwa David Njuguna Kiaraho, naomba tukaweze kutulia, tuweze kuendelea na ibada wapendwa. Asanteni kwa kutii. Your Excellency Dr. William Samoei Ruto, Rais wa Jamhuri ya Kenya, Your Excellency the Deputy President of the Republic of Kenya, speakers of both houses and the entire leadership, both national and local, present, spouse of the late Jackie Kiaraho and the entire family, the whole church and the entire congregation. Bwana Yesu asifiwe. Ningependa kuchukua hii fursa kuwakaribisha nyinyi wote kwa hii ibada, nikiomba tuweze kubaki tumetulia, nikaweze kuita yule ambaye anatuongoza na maombi, ombi la kufungua, Reverend Lucy Mote, mchungaji wa PCEA parokia ambayo hii hafla inaendelea. Yeye ndiye mchungaji wa hapa. Karibu sana mchungaji Reverend Lucy Mote, tuongoze kwa maombi.
Asanti. Nataka tutulie ili tuombe. Asanteni, asanteni. Tuombe. Mfalme mwema mwenye enzi, twachukua nafasi hii kusema Mungu, wewe ndiye Mungu, wewe ndiye Alfa na Omega, unaishi milele na milele. Utukuzwe na uabudiwe na kila jamii na kila nchi na kila mtu yoyote ambaye ako uhai. Jina lako liinuliwe Bwana. Siku ya leo tumekusanyika hapa tukikuomba msamaha wa dhambi zetu kila mmoja wetu, ili Baba tunapoongoza ibada hii tuwe kamilifu mbele zako Bwana. Twaomba msamaha wa dhambi kufanya kinyume na mapenzi yako. Twaomba msamaha wa dhambi kutotii neno lako Bwana. Utusamehe mfalme uishie milele, ili jambo lolote ambalo tutakalolifanya hapa tuwe tuko katika fellowship na wewe Bwana. Uhimidiwe, uinuliwe Bwana. Tunataka kuchukua nafasi hii kukushukuru Baba kwa sababu ya kuwafikisha wageni wote watarajiwa, na hata wale wengine wagari wako safarini, twajua utawaleta. Baba Mfalme, asanti kwa kuleta all protocols observed. Twasema ni asanti Baba Mwenyezi Mungu, uhimidiwe na uinuliwe. Pokea sifa, pokea utukufu kutoka ndani ya roho zetu. Wewe ndiye Baba mwema. Siku ya leo Baba, wajua lengo na kusudio lililotufanya tukusane hapa ni kwa sababu ya kumuaga mpendwa wetu Mheshimiwa David Kiaraho.